Shalom, shalom, shalom. Ninamisalimu katika jina Yesu Kristu lipitalo majina yote. Kwa siku ya leo nakuya na kichwa cha kusema kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Kwa siku ya leo tunadanganyika sana au tunadanganywa sana na wachungaji wale wapastere, wanatudanganya sana kwa sababu tunajua ya kusema kuimba njo kumjua Mungu, wala kufanya huduma ndani ya kanisa njo kumjua Mungu. Huduma yoyote, au niko mtoaji sana, au najali mayatima na wajane, njo ya kusema namjua Mungu sana. Hapana ndugu yangu, kumjua Mungu kitu kia kwanza umwamini kwanza yeye Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wako. Kitu kia pili, uepukane na zambi, epukana na ubaya wowote, epukana na kila zambi kenye unakiona kusema hiki ni kibaya, lakini kwa sababu shetani ameshafunga fikra yetu, hakuna kuona hiki ni kibaya, kwa sababu uko katika zambi, umeshafungwa, uko mfungwa wa shetani, hakuna kuona hiki ni zambi na hiki sio zambi. Mungu atusaidie sana. Ukisoma kitabu kia Luka 24 mstari wa 13 inasema, natazama siku ile ile wawili wao walikuwa wakikwenda hata kijiji jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalema kama mwendo wa saa 2. Nao wakazungumza habari za maneno haya yote yaliyofanyika. Walipokuwa wakizungumza na kuulizana, Yesu mwenyewe alikaribia akakwenda pamoja nao, lakini macho yao yalifungwa wasipate kumtambua. Akawaambia, maneno gani munayosemezana wakati munapotembea? Walisimama wenye huzuni. Ndugu yangu, hawa ni vijana wawili walikuwa natoka Yerusalemu wakaenda kwao Emau. Seke walikuwa wanajua historia yote ya Yesu. Mungu atusaidie sana. Walikuwa wanaijua historia yote ya Yesu, lakini walikuwa bado hawajamwamini. Walikuwa wanajua historia yote ya kusema Yesu atapata mateso, atateswa, atakufa na atafufuliwa, lakini wakashindwa kumwamini, wakashindwa kuiamini ile maneno. Mungu atusaidie sana. Na hawa watu walikuwa wanaikala masinagogi muda mwingi sana. Waliishi katika masinagogi, walifanya kazi masinagogi, lakini hawakuamini Yesu Kristo, hawakuamini maneno inayoandikwa ndani ya Biblia, hawakumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, kwa sababu kipindi utakapomwamini Yesu Kristo hautakuwa na mashaka yoyote katika njia yako ya wokovu. Hautakuwa na mashaka yoyote katika kuishi kwako. Mungu atusaidie sana, kwa sababu unamjua ule unayemwamini. Lakini kama haujamjua ndugu yangu, utakuwa unahubiri neno la Mungu lakini haujui ule unayemhubiri. Utakuwa unaimba lakini haumjui ule unamwimbia, kwa sababu haujamwamini bado. Yesu Kristu banatuambia kusema akabachomokea katikati yao, akaanza kuwaambia ni mambo kani mulikuwa munaiongea. Wakasimama kwa huzuni, wakasimama kwa huzuni. Wanatuambia kusema wakasimama kwa huzuni. Mmoja wao jina lake Kleopa akamjibu Akamwambia, wewe mgeni peke yako katika Yerusalema, usijue maneno yaliyofanyika kule siku hizi? Mtu mmoja jina yake Kleopa akamuuliza Yesu, seke wewe ni mgeni katika kijiji hiki, au kujua mambo yote ilifanyika kule? Seke wao walikuwa wanatarajia hivi, Yesu kipindi atafufuka wao watamuona. Kipindi Yesu atafufuka anaenda, wao watamuona. Walikuwa wanatarajia wamuone kisha atafufuka. Lakini maandiko walikuwa wanaisoma, maandiko walikuwa wanaisoma kama kawaida, lakini kuamini ile maandiko ilikuwa vigumu kwao. Na siku ya leo watu walio, ndugu yangu, ni paka vile tunasoma maneno ya Biblia lakini tunashindwa kumwamini, tunashindwa kumjua ule Yesu Kristo ni nani. Tunashindwa kumwamini Yesu Kristo, lakini Biblia tunaisoma usiku na mchana. Tunaisoma Biblia lakini tunashindwa kumwamini ule aliandikwa ndani ya Biblia. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana ndugu wapendwa. Lakini huyu mtu akasema kwa huzuni akamwambia, wewe ni mgeni? Sasa maneno yote yakupitana mkijiji hiki hauijui. Akawaambia, maneno gani? Wakamwambia, maneno ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa nabii mwenye nguvu kwa tendo na kwa neno mbele ya Mungu na watu. Maneno iliyofanyika kwa ajili ya Yesu Kristo. Alikuwa mwenye nguvu. Alikuwa mwenye nguvu mbele ya Mungu na mbele ya watu. Seke ile nguvu wanaisimulia tu kukinywa. Wao wenyewe wanashindwa kuyaishi ile nguvu ya Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana. Wao wenyewe wanashindwa kuyaona ile nguvu ya Yesu Kristo ndani yao, lakini wanasema Yesu Kristo alikuwa na nguvu, ni mtu wa nguvu sana mbele ya Mungu na mbele ya watu. Sasa waliona ile miujiza yote Yesu aliifanya, waliona ile mambo yote yenye Yesu alifanya, lakini wakashindwa kuiamini. Utakapomwamini Yesu Kristo, ile alikuwa anaitenda yeye, na wewe utaitenda kupitia gisi unavyojitoa kwa Yesu Kristo na gisi utakavyompokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wako, kwa sababu ile roho aliyoitendea nayo kazi, na ndio na wewe utaipokea wewe mtoto wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Lakini wao wanasema ya kusema alikuwa na nguvu mbele ya Mungu na mbele ya watu. Na njo makanisa ya leo unaona watu wanahubiri ndani ya kanisa, lakini washirika ni wagonjwa, lakini madiabeti inaua batu makanisa, makansa, mabitu gani binaua batu sana, mapresha. Wanaingia makanisa beko na mapresha, beko na mabitu gani, wanashindwa kujua ile nguvu ya ule wanayemhubiri, kwa sababu walishindwa kumwamini, lakini walibeba tu jina la Yesu ndani ya kinywa kyao. Mungu atusaidie sana. Inabidi tutembee tunamjua Yesu ni nani na ana nguvu gani. Mungu atusaidie sana. Hawa watu walishindwa kujua nguvu ya Yesu Kristo, lakini walitamka kwa kinywa kyao alikuwa na nguvu. Alikuwa na nguvu mbele ya Mungu na mbele ya watu, lakini ile nguvu walisimulia hawakuiaishi wao, na wanaongea na Yesu na wanatembea pamoja na Yesu, lakini hawakumjua huyu ni Yesu. Mungu atusaidie sana. Ukiruka huku, ukiruka mu 25, Yesu akawaambia hivi, akawaambia wenye upumbavu na wenye mioyo mizito katika kuamini yote ambayo walisema manabii. Wenye wapumbavu na wenye mioyo mizito, wenye kushindwa kuamini maneno yote iliyosimuliwa na manabii. Yesu anawaambia Wapumbavu. Sasa ndugu yangu, usikubali kuitwa mpumbavu ndugu yangu. Inakubali uitwe mwerevu, kwa sababu kipindi utakapompokea Yesu Kristo, ndugu yangu, unatoshwa munjia ya upumbavu, unaitwa mwerevu, kwa sababu Yesu Kristo anakuwa ndani yako. Mungu atusaidie sana. Yesu anawaambia kusema wakashindwa kumwamini. Manabii yote walisimulia wanabii wao wakashindwa kuiamini. Mungu atusaidie sana. Lakini ukisoma katika kitabu cha Yohane wa kwanza, Yohane ya kwanza sura ya 2 mstari wa 15 inatuambia kusema, Yohane wa kwanza sura ya pili mstari wa 15 anatuambia kusema, msipende dunia wala maneno katika dunia. Mtu akipenda dunia, mapendo ya Baba si ndani yake. Maana kila kitu kilicho katika dunia, na tamaa ya mwili, na tamaa ya macho, na kiburi cha uzima, havitoki kwa Baba, lakini vinatoka kwa dunia. Na dunia itapita pamoja na tamaa zake, lakini yeye anayefanya mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Mungu atusaidie sana. Sasa wewe unayesema unamjua Mungu, lakini uko mumambo ya dunia. Wanatuambia kusema hivi, mtu asipende dunia, msipende dunia na mambo yake. Msipende dunia wala maneno katika dunia. Mtu akipenda dunia, upendo wa Mungu sio ndani yake. Sasa wewe kujifariji na kujilongofya, uko unajilongofya mwenyewe. Ninamjua Mungu lakini huku uko mzinzi. Ninamjua Mungu lakini huku uko muongo. Ninamjua Mungu lakini huku uko lusimango. Mafeti yote ya kila aina wewe ni weye tu. Magrupe na magundi na magundi wewe ukuamo. Kusikiliza mabitu isio stahili, kuangalia mavideo isio stahili, wewe ukuamo. Huku unasema ninamjua Mungu. Wanatuambia kusema anayependa mambo ya dunia, upendo wa Mungu sio ndani yake. Acha kujifariji ndugu yangu, mkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako. Achana na dini. Achana na dini. Dini haitakupeleka fasi. Wanatuambia kusema anayependa maneno ya dunia, anayependa mambo ya dunia, upendo wa Bwana sio ndani yake. Sasa wewe unaikalia kazi maneno ya kidunia tu, unaikalia ulevi, unaikalia lusenganyo, unasengenya, unaikalia magomvi, usutwa, kisha kusema ninamjua Mungu. Ndugu yangu, acha kujifariji. Hii kipindi sio kipindi ya kujifariji. Hii kipindi ni kipindi ya kumtafuta Bwana Yesu. Sio kipindi ya kujifariji, ninamjua, ninamjua. Hapana ndugu yangu, mkubali Yesu, achana na dini. Dini itakupeleka mbingu, ila Yesu ndio njia kukupeleka wewe mbinguni. Wanatuambia kusema mtu aji kwa Baba bila kupita kwa Mwana. Seke Yesu Kristu ndio njia wewe ya kukupeleka kwa Mungu. Mkubali Yesu Kristu kuwa Bwana Mwokozi wako. Achana na dini. Dini itakupeleka fasi. Dini haina nafasi ya kukupeleka. Ile ni dini tu. Juu bwana yangu ni shemase, juu bwana yangu ni pastere, juu hivi na hivi, lakini unashindwa kujifikiria Yesu Kristu ni nani kwako. Ule mume wako, wala ule baba yako, ule mama yako mkubwa wa kanisa, ile pumuzi anapumulia ni ya Yesu Kristo. Leo Yesu akisema aiondoe ile pumuzi, ndugu yangu, hautasema ni kanisa baba yangu, hautasema ni kanisa mume wangu, hautasema ni kanisa ya nani, lakini utajutia siku hiyo. Utajutia siku hiyo. Mungu atusaidie sana. Wanatuambia kusema mtu akipenda dunia na mambo yake, upendo wa Mungu sio ndani yake. Na mtu banakuambia kusema dunia hii itapita na mambo yake yote. Mungu atusaidie sana. Hata ukiangalia mitume ya Yesu, kipindi walikuwa bado hawajamjua Yesu Kristo, ndugu yangu, walimkana Yesu, walisema hapana, hatufanani naye, hatumjui hata. Kwa sababu Yesu Kristo ndani ya moyo wao alikuwa yaikala, na walitembea naye, walikula pamoja naye, walilala pamoja naye, lakini walikuwa bado hawajamjua huyu ni nani.
Lakini kipindi walimjua Yesu Kristu ni nani, ndugu yangu, hawakuangalia chochote, hawakuangalia cheo ya mtu mwenye kuwa maofisi, hawakuangalia mwenye kuwa juu ni nani, lakini waliangalia aliyekuwa ndani yetu ni nani anayetuita. Mungu atusaidie sana. Ilibidi wapeleke sasa injili kwa bila oga, ilibidi wasimame kipindi walimjua Yesu ni nani mbele yao, ndugu yangu. Na wewe kipindi utaachana na madini, kipindi utaachana na masinagogi, unamkubali Yesu Kristu, na ndio kipindi utajua kusema Yesu ni nani mbele yako, ndugu mpendwa. Au walitembea na Yesu lakini hawakumjua Yesu ni nani. Kule kuimba unaimba Yesu anatenda, Yesu anaweza, lakini ujiulize ameshatenda nini kwako? Una magonjwa tele ndugu yangu, diabeti inakusamusha, diabeti ndugu yangu inakukula, kansa inakukula, kilondo kuna mpaka saa ya mwisho, pressure inakukula. Unakuwa na mdhaifu papa kutembea, unakuwa na udhaifu maana ni kashindo tu kadogo unastuka, kashindo tu kadogo pressure inawaka. Kwa sababu ndugu yangu unang'ang'ania sinagogi, unang'ang'ania madini. Ukimng'ang'ania Yesu nakwambia, mimi nakwambia ile pressure itaondoka, ile diabetes itaondoka. Hakuna kinachokuwa kizito mbele ya Mungu. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Yesu Kristo, mtafute Yesu kwa bidii, kwa maana Yesu ndio kila kitu katika maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Mungu akupatie moyo wa kumtafuta Yesu Kristo kwa bidii.